Mimi naitwa Aaron Felix, nipo na Ujugu leo hii kwenye exclusive interview yetu, lakini nyuma kamera yupo Esther Msofe. Kubwa zaidi ni lile ambalo linalofahamika kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Unajua sasa hivi mitandao ya kijamii imetumika pia katika kufanya watu wajulikane kupitia vitu ambavyo wanavyovifanya. Wengine wanatangazia biashara huko, lakini pia wengine wanatangaza kazi zao za kawaida, lakini pia wengine wameamua kutumia mitandao ya kijamii pia kwa faida zingine, lakini pia wengine hawajui nini maana mitandao ya kijamii, wanazitumia kwa faida zao zingine pia nazo. Kila mtu kikubwa zaidi ni kufikisha ujumbe katika jamii. Lakini leo hii nipo na Ujugu, hakuna asiyemfahamu. Kwa wanamichezo wote wanamfahamu bwana Ujugu. Ujugu hapa kutoka Buza. Mambo vipi bro?
E bana, kama kawaida.
Kama kawa.
Ujugu hapa.
Unajisikiaje leo uko Global TV?
E bana, da najisikia furaha sana kupata mwaliko huu. Maana da unajua kuna wengine wanaukosa kabisa. Kwa hiyo mimi nimesikia furaha sana kupata mwaliko huu.
Media ngapi mpaka sasa?
Hii media hii inaenda kama ya 4 ya 5 hivi.
Sawa sawa. Unadhani jina lako ndo limekupa umaarufu kwa sababu linaitwa Ujugu kutoka Buza au ni kutokana na zile SMS zako?
Hata hili jina, unajua hili jina ni kubwa sana hili kwa sababu ni jina la muda mrefu sana. Hili jina nimelipata darasa la 3. Ni jina langu la utani. Mimi jina langu kamili naitwa Nasir Ramadhani. Kwa hiyo jina nimelipata darasa la 3, nilikuwa napenda kwenda na karanga shuleni. Kwa maana karanga jina lingine ni Ujugu. Kwa hiyo nilikuwa nabeba karanga nyingi kwenye begi kiasi kwamba saa nyingine hata daftari hata moja siweki. Kwa hiyo nabeba karanga, kwa hiyo shule kwa naita mzee wa karanga, mzee wa karanga. Kwa hiyo ile karanga ikabadilika ikawa Ujugu sasa. Kwa hiyo ikawa Ujugu, Ujugu, Ujugu kwa toka darasa la 3. Kwa hiyo ukiangalia ni jina ambalo lina ndevu sasa. Lina umri mrefu, lina ndevu kabisa zimeota. Kwa hiyo jina linasababisha pia kuleta umaarufu kwa sababu ukiliangalia tu jinsi lilivyokaa Ujugu, mtu akisikia Ujugu hamna Ujugu mwingine. Kwa hiyo unajua yale majina ambayo yanakuaga yako kivyake vyake, mara nyingi huwa yanakuja kuwa makubwa sana.
Bwana, jina lako la Ujugu limepata umaarufu sana kwenye hizi siku za karibuni, hususan katika kile kipindi ambacho Samatta tu alivyohamia pale Aston Villa. Licha kuwa kuna posti nyingi sana umeweza kuzituma kwenye mitandao mingine ya Instagram ukawafuata watu DM, lakini ile ya Samatta kwa Grealish kidogo kama ilikuwa imekupa kiki sana. Hii pia nayo inaizungumziaje kwanza?
Ni huwa naandika vitu vingi, sema vingi nilikuwa siweki jina lile la Ujugu. Kwa hiyo nilikuwa naviandika tu, sasa unakuta watu wengine wanavichukua vile vitu wanavifanya vinakuwa vyao. Kwa sababu nakuwa siweki jina, kwa mtu anakigeuza anakifanya kinakuwa cha kwake. Lakini nilivyokuja na hii idea ya kuweka jina, basi vingi vimefanya nitambulike. Kwa hiyo lakini huku nyuma nilikuwa naandika vitu vingi, mwisho wa siku navikuta kwenye peji zingine kubwa, mtu amekiandika amekifanya kama chake na watu wanacheka kama kawaida. Kwa hiyo nikasema ngoja nije na hii idea sasa ya kuweka jina langu sasa. Nikishaweka jina langu ndo nikaanza kutambulika, hivi kumbe ndo Ujugu huyu, ndo Ujugu, ndo Ujugu, ndo hapo jina likaanza kuwa kubwa. Na sikuanzia tu ile ya Samatta kwenda nani ya Samatta kwenda Aston Villa. Kuna zingine za nyuma nyuma pia zilikopo zinapita zinatembea, sema zilikopo hazifiki katika media, lakini kwenye mitandao huku ukienda WhatsApp, Instagram, ukienda Twitter zikopo watu wanacheka sana. Lakini sasa baada ya Samatta kuwa anaenda pale ndo nikaanza kutembea naye kwa sababu Samatta namfuatilia sana. Unajua Samatta ni role model kwa sisi vijana wengi tulioko mtaani, kwa watoto wengi tulioko mtaani. Kwa hiyo mafanikio yake ni mafanikio ya vijana wengi sana ambao tuko mtaani. Kwa hiyo kipaji cha Samatta inabidi kilindwe sana, na watu kukilinda kipaji cha Samatta ndo sisi washabiki wake.
Okay. Leo umekuja ukiwa umevaa jezi ya Arsenal na una jezi pia ya Aston Villa, ndo tunakuona nayo. Wewe ni shabiki wa Aston Villa au ni shabiki wa Arsenal?
Mi ni kada wa Arsenal ila ni shabiki wa Aston Villa.
Unajitaji shabiki wa Aston Villa. Kati ya Aston Villa tu wengi wameanza kuwa shabiki wa Aston Villa baada ya Samatta kuhamia Aston Villa babu.
Ina maana kila kitu ambacho unakuwa unakishabikia lazima kuwa kuna ushawishi. Kwa hiyo mimi kuna kitu ambacho kimenishawishi kwenda kuishabikia Aston Villa, akiwemo ni Samatta. Alinishawishi nikaenda naye Genk, amenishawishi sasa hivi niko naye Aston Villa. Pia tunamuombea atoke pale. Akishatoka pale tutahamia timu nyingine yoyote ile ambayo anaenda. Kwa yeye ndo, yani yeye ndo kama role model wetu kama nilivyokuambia hapo nyuma kidogo. Kwa sehemu yoyote anapohama na sisi tupo, ina maana hakuna kufeli. Yani hamna anayefeli naye, wote tunaenda naye.
UlimDM Grealish ukamfuata pale ukamwambia oya bro katuonya na sisi tunakuonya. AlikuDM naye aliweza kuijibu ile message?
Maana ile message ilisambaa, yani kwa nguvu ambayo inaonekana ilivyosambaa, ilisambaa sana kwenye mitandao mingi ya kijamii, WhatsApp, Instagram za watu wakubwa, WhatsApp nani sijui Twitter.
Ndio. Hakunijibu chochote, lakini unajua ukimtumia mtu message DM unaona kabisa imemfikia. Kwa hiyo ile message ilimfikia na mimi naamini ule ujumbe ameuelewa, kwa sababu unajua Kiswahili ni lugha kubwa sasa hivi duniani. Kwa kama Kiswahili ni lugha kubwa duniani, kwa mchezaji kama yule mkubwa Grealish, sidhani kama atakuwa haelewi lugha ya Kiswahili. Na ukiangalia maneno ambayo nimeyatumia pale ni maneno mepesi ambayo hayatamsumbua sana kwenye kamusi ya Kiswahili kwenda kutafuta hapa nimeambiwa vipi. Kwa hiyo inampa uwepesi wa yeye kwenda kuyatafuta yale maneno na kuyaelewa. Ni sawa sawa mimi na wewe sasa hivi hapa tufanye jambo lolote uniambie Ujugu stop. Kwa hata mimi kama sijaenda shule yoyote ile, ile neno stop tu nakuwa nimelielewa, kwa sababu ni katika lugha ya Kiingereza ni neno ambalo linatumika sana na ni neno ambalo ni rahisi sana kulifahamu. Kwa hata neno ile kuonya ni neno ambalo ni rahisi sana katika kamusi ya Kiswahili mtu kuweza kulidadavua na kujua kwamba hapa nimeambiwa kitu gani. Kwa hiyo ule ujumbe umeupata, na ndio maana hata game ya jana ilikuwa nzuri kidogo. Na kuna pasi moja alimpa tamu sana, sema ndio hivyo, kuna beki aliucheza ule mpira. Yeah.
Hii idea uliipata wapi? Maanake message nyingi tunazoziona kwenye page ya Aston Villa ya Instagram, sometimes tunaona kuna message nyingine, oya Ujugu hapa kutoka Buza. Wiki imepita mzee, mshahara wake vipi mmempa? Wengine oya Ujugu hapa kutoka Buza hapa, nilikuwa nataka niulize mbona leo mjaposti? Inakuwaje ile idea kwanza uliipatia wapi? Achana na vile vitu vya utani utani.
Idea ndo kama hivyo nilivyosema kwamba kuna vitu vingi huwa naviandika vya kuburudisha jamii na kupeleka ujumbe katika jamii. Unajua mara nyingi ukitumia ujumbe kwa njia ya burudani, mara nyingi ujumbe wako ndo unakuwa unafika. Unaweza ukaweka ujumbe wako ukawa serious sana na watu wakaupotezea. Lakini ukiuandika katika burudani watu watacheka, lakini kuna kitu watakuwa wamejifunza. Kwa hiyo ile ya kuanza kusema kwamba Ujugu hapa, nikaanza kuweka lile jina langu kwamba jambo la kwanza ilikuwa nataka mimi nitambulike, nijulikane mtu ambaye navifanya vile vitu. Na jambo la pili ndo kufikisha ujumbe kwa njia ya kuburudisha. Ndo vitu ambavyo nilikuwa nimevilenga kuvifanya.
Jana tunafahamu ulikuwa kwenye media kubwa sana duniani inafahamika BBC, wakati unatazama mtanange wa Aston Villa dhidi ya Tottenham Hotspur. Bwana, ule mtanange kwanza wewe ulivyoucheki, unadhani Samatta kwa kiwango chake sasa hivi na jinsi alivyokuwa amecheza hapo jana na Jack pia na alivyokuwa amecheza hapo jana, Mohamed Trezeguet, unazungumziaje performance ya mchezo wa hapo jana wa Mbwana Ali Samatta ikiwa mtanange wake wa pili?
Ile ni mechi yake ya pili katika ligi kuu. Alijitahidi, alicheza vizuri. Timu nzima ya Aston Villa ilicheza mpira mzuri, na ukiangalia walikutana na timu kubwa, timu ambazo zinasumbua kwenye top 6 pale Uingereza, Spurs iko pale juu. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulibalance pande zote, kulikuwa kuna mashambulizi ya hapa na pale, japokuwa Aston Villa kuna baadhi ya nafasi walizipoteza wao wenyewe za wazi katika kipindi cha kwanza ambazo wangezitumia vizuri, basi kipindi cha pili wangecheza, yani wangepata magoli kipindi cha kwanza, basi kipindi cha pili wangeweza kucheza tu kwa kuzuia na kujikuta wanapata matokeo. Lakini zile nafasi walizozikosa kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, Mourinho akaja na mfumo wake mwingine wa kuforce matokeo, wakaja wakajikuta wanapoteza game, na makosa yale yalokuja yakatokea kwa beki yakafanya hata ile pointi moja ikakosekana. Lakini mchezo ulikuwa mzuri kwa pande zote mbili. Aston Villa inaenda inaimarika, safu ya ushambuliaji iko vizuri, tunaona wanapata matokeo, wanapata goli mbili. Kwa hiyo wanaenda vizuri, wanaenda wanaimarika. Samatta amecheza vizuri ndani ya zile dakika mpaka anaenda nje, ameonyesha jitihada, ameonyesha kabisa kwamba anaendelea kujiamini na kocha aendelee kumtumia. Naamini Samatta atatuletea matokeo mazuri sana huko mbele.
Kwa jana uliziona zile pasi za upendo za Jack au kuziona wewe kwa upande wako?
Yule Jack ni tuseme pale ndo kama mwenye timu. Ile timu ametoka nayo chini, amepanda nayo. Kwa hiyo yani wanamwangalia sana yeye, afu na yeye ana mpira fulani ule wa kutaka kujaribu yeye, anapiga yeye, anasogea yeye. Niliona baadhi ya sehemu alizokuwa wanamtafuta, lakini bado yani kuna sehemu nataka afike, yani amtafute sana Samatta, kwa sababu mimi naamini Samatta ukimtafuta ndani ya mara mbili mara tatu hakukosi. Kwa hiyo ajitahidi sana, kwa sababu yeye ndo tunaamini yeye ndo chanzo cha magoli. Grealish ndo chanzo cha magoli na Samatta ndo yuko pale mbele. Kwa hiyo akijitahidi sana kumtafuta yule mtu, yule mtu ni mbaya sana sana sana. Yaani akiweza tu kucheza naye ni mbaya sana. Hata zile anazokuwa anajaribu yeye mwenyewe atakuwa anaona alikuwa anachelewa, bora angekuwa anampa mwana.
Unadhani kitu gani jana katika mchezo ule wa Tottenham Hotspur dhidi ya Aston Villa kilikosekana kwa upande wetu sisi kama Watanzania, yani kama kweli mwanamichezo, kama uliutazama ule mchezo vizuri?
Kwa upande wetu sisi ambacho kilikosekana, sioni ambacho kilikosekana sana, isipokuwa support tu iliendelea kuwa kubwa na watu waliendelea kushabikia timu yetu, lakini sijaona kitu ambacho kilikosekana sana. Kikubwa ni kuendelea kumwombea mwenzetu, timu isishuke, iendelee kupambana na yeye mwenyewe aendelee kupata magoli.
Lakini Ujugu, mimi bado naona kama kuna kitu pale kilikosekana pale uwanjani jana.
Kitu ambacho kilikosekana kwa sisi wa Tanzania, labda kwa upande wa Spurs hawakumchezesha Victor Wanyama. Ehe, kwa sababu tulikuwa tunategemea wana Afrika Mashariki watakutana pale katika ile game na wapeane mikono. Kwa hiyo tungepata picha moja pale ya Samatta na Wanyama wamekutana Uingereza, sio kukutana labda Taifa Stars. Kwa hiyo tungekuwa tumepata kitu kipya tena kingine. Kwa hiyo Mourinho bana pale alibana, inabidi naye tumDM aanze kumchezesha Wanyama, kwa sababu hata ukiangalia kwenye kikosi cha UEFA pia amemsahau, na kwenye japokuwa Wanyama pia aliingia majeruhi, lakini aanze kumtumia kwa sababu jamaa anaona kama amesharudi na amerecover. Yuko fresh.
Mechi ijayo wanacheza dhidi Aston Villa, wanacheza tarehe 22, anacheza dhidi ya Southampton, na Aston Villa bado imeporomoka tena, imeshuka katika nafasi sasa hivi inashika nafasi ya 18, haipo katika nafasi nzuri sana. Unaizungumziaje pia mchezo wao kati ya Southampton ambao wataucheza siku ya tarehe 22?
Southampton ni wazuri na wamebadilika sana, hasa ukiangalia raundi ya kwanza zile game walizokuwa wanapigwa mara goli 8, mara goli 4. Walipoteza sana, lakini walikuja wakarudi zile timu zote ambazo zilikuwa zinamfunga akazigeuzia matokeo. Kampiga Leicester, kampiga Chelsea. Kwa zile timu zote zinamfunga mwanzo, sasa hivi kwenye raundi ya pili zote amejaribu kuzina kubadilisha matokeo, anashinda. Kwa hiyo wamerudi wana hali fulani ya kupambana. Utakuwa ni mchezo mmoja mzuri sana, lakini kwa sababu na sisi kama Aston Villa tunatafuta matokeo kutokushuka daraja, sidhani kama na hii game inayofuata tutakubali pia kupoteza. Itakuwa ni game moja nzuri sana. Mimi na imani hii game tutapata matokeo pia, kwa sababu nimeona Southampton mechi iliyopita walipoteza na Burnley, walifungwa 2-1 kama sikosei. Kwa hiyo na imani tutapata matokeo pia. Yeah.
Vipi, tuendelee kumDM Jose Mourinho naye kwa upande wa pili ili aweze kumchezesha ndugu yetu Wanyama, au tuwachie kazi hiyo kwanza wa Kenya wao waanze kushughulikia mapema?
Unajua tukiwaachia Wakenya, ndio maana unaona Wakenya tena wanaanza kusema Samatta ni wao, kwa sababu wanaona Wanyama hachezi. Wanahamia kwa Samatta, wanaanza kumuita Samatta Mkenya, Samatta Mkenya. Kwa hiyo Wakenya pambaneni kwanza na sisi, lakini tutawasaidia. Unajua sisi Watanzania waga hatuna roho papo ya kusema kwamba tunabana sana. Kwa hiyo sisi tutasaidia bwana Wanyama acheze, kwa sababu kuonekana kwa watu wa Afrika Mashariki inafungua madirisha, inafungua milango na kwa hao wengine walioko nyuma. Kumbe Afrika Mashariki kuna watu bwana. Kumbe Afrika Mashariki kuna wapambanaji. Kwa hiyo Wanyama akicheza, Samatta akicheza pia inaleta milango mingine kwa watu wengine waende kusogea katika ile ligi pale. Kwa hiyo tutapambana pia na Wanyama acheze.
Okay. Kama mwanamichezo unatamani tena Samatta aweze kukutana na mchezaji gani mwingine wa Afrika Mashariki ambaye yuko pale pale tena Uingereza naye?
Kwa Afrika Mashariki, kwa Uingereza pale sina kumbukumbu ya mwana Afrika Mashariki ambaye yuko pale mwingine. Naona ni kama
Yule anayecheza Liverpool yule.
Origi.
Haya bwana, umetisha sana bwana. Ni Ujugu huyo akiwa na eka katika uchambuzi wake tu wapo awali kuelekea mchezo dhidi ya Aston Villa na Southampton ambao utachezwa siku ya tarehe 22, ambapo tutashuhudia kibarua kingine cha Mbwana Ali Samatta, lakini pia amegusia machache katika mchezo ambao uliweza kuchezwa hapo jana kati ya Aston Villa dhidi ya Tottenham Hotspur. Ameagusia pia lakini kiwango cha Mbwana Ali Samatta, lakini pia amewaomba Wakenya, bwana anzeni bwana kama sisi tulivyoweza kuanza. Bwana Mourinho vipi, unafeli wapi? Wanyama huyo, Wanyama, maanake Watanzania wengi au tunaweza tukasema pia wanahabari jana wengi walikuwa wanasubiria tu kumuona Wanyama akipeana mikono kwa mara ya kwanza na Mbwana Ali Samatta, licha ya kuwa ameachwa muda mrefu katika kikosi cha kocha huyo mpya wa klabu ya soka ya Tottenham Jose Mourinho. Jina langu naitwa Aaron Felix, nyuma kamera alikuwepo Esther Msofe, lakini sambamba kabisa nilikuwepo na Ujugu hapa kutoka Buza. Ni yapi anaenda ku DM? Kuna kitu utaenda ku DM tena pale?
Nimemdm yule beki aliyejifunga yule. Nimemdm nikamwambia bwana mkubwa vipi? Kwa hiyo umefurahia mkeka wako ulivyotiki? Maana ule mpira ameukosa, alikuwa anataka mkeka wake utiki.
Umesikia? Endelea kukaa na Global TV.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee.
TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Achana na sabuni nyingine.
Ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Product. Ni sabuni bora na salama za kuogea, zinatengenezwa hapa hapa Tanzania, zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote, ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi, sahau kabisa. Mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi, sahau kabisa. Fahari ndiyo kiboko yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Laksha. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni, bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0785708012 au 0754525929. Sabuni za Fahari ni baba lao.